Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa bwana.
Okay.
Mrembo huyu bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao tumeona tukusogezee ukiwa kama mwanafamilia wa Together. Jana tuweza kuwapostia pia picha ambayo ilipata comments nyingi sana, picha ambayo H Baba aliweza kuiposti ikimuonesha Zari the Boss Lady yuko na Awilo Longomba kitambo sana huko.
Okay. Kitambo. Alafu tena nimeona tena leo asubuhi nimeona picha ya Awilo, Tiffah, Awilo akiwa amebeba Tiffah, alafu Zari na Mondi wako kwa pamoja. Kwa sababu maana yake hao wamejuana kitambo sana.
Mjuana kitambo sana.
Kitambo sana, sio kwamba tu ni watu wa kisport sport. Kwa kuna watu kwenye comment wanasema kwamba hivi, kumbe Harmonize anazidiwa ustaa na Tiffah. Kwa sababu Tiffah ameanza kumuona Koffi kitambo sana. Kipindi hicho Tiffah bado kichanga, lakini kichanga ni hata kikiwa na hata labda hata miezi hata mitano hivi. Kiwa bado kidogo sana. Koffi amekibeba. Kwa maana yake anasema kwamba Tiffah amemzidi ustaa Harmonize. Nikasema haya bana, nyie ndio mnajua.
Ndio Tiffah amemzidi ustawi yake.
Kwa maana yake wale watu inaonekana wanafahamiana toka zamani.
Kuna watu jana walikuwa waamini kwamba ile picha ni ya nani kweli, Zari na Koffi, lakini sasa baada ya kuona ya Zari na Awilo Longomba, sasa baada ya kuona tena hii picha ambayo ipo kati ya Diamond, Zari, Awilo Longomba na Awilo amembeba Tiffah, hapo ndo watu wakaamini sasa.
Yep. Ni ya Koffi na Nani Awilo. Okay. Na Awilo. Tiffah ya. Wakaamini kwamba ya kweli, kumbe ni familia, kumbe wanafahamiana toka zamani. Kwa zamani hawakuamini.
Hawakuamini. Sasa Zari bwana amekuja kuposti picha akiwa amevaa ushungi.
Ba, mrembo.
Watu wanasema kwamba ushungi una wenyewe bwana.
Ushungi umekaa sehemu yake.
Mtu mmoja anasema kwamba ni nani tuliposti zile nani zile video zile, nilikuwa na comment nani zile zilikuwa ni picha pia ambazo amevaa ushungi.
Ushungi ya.
Nikaona mtu mmoja hivi anasema ushungi una wenyewe bwana. Sio mtu unavaa ushungi.
Mtoto hapa inaonekana kweli kaonekana wanja mpaka wanja mpaka umesimama wenyewe.
Mubashara. Yuko vizuri.
Yeah, yuko vizuri karembo.
Filter sijui ndo anasema ndio hiyo filter eti.
Lakini hapa inaonekana kweli kuna mtu hivyo kweli.
Kwa sababu Si ndio Zari?
Mlaini hivi?
Si ndio Zari?
Mlaini hivi? Si kama kuchola.
Yuko vizuri. Sasa Zari akaja akaandika kwamba the only real capital you have is your time.
Sawa sawa.
Mtaji pekee ambao uko nao ni muda.
Ambao ulionao muda wako
So anasema invest it careful.
uwekeze kwa makini, kwa uangalifu.
Kini sasa.
Sawa sawa. Kwa maana ya ukipita umepita.
Muda hurudi nyuma. Muda ukipita umepita.
Yaani maana huwa urudi nyuma kwamba utakusubiri utafanya hiki na hiki, hapana.
Muda hurudi nyuma.
Kwa maana unapokuwa na ukiwa hai, unasema ukiwa hai afu mzima, una afya fresh, hauna matatizo, basi tumia huo muda wako vizuri.
Na Zari pia akaposti tena kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule, ana jamaa fulani hivi yuko ana drive gari nini, akasema kwamba siku zote niko kwenye njia kwa sababu watu ambao tunatafuta aga tulali. Sasa akasema kwamba na si kila mtu, na sio kila mtu anaweza kuamka asubuhi na kuendelea na mishemishe mpaka jioni.
Kabisa. Nakaendelea na mshemishe. Okay.
Sasa akamuonesha yule jamaa alikuwa amesinzia.
Yaani asubuhi katoka usingizini, tena rudi usingizini.
Ameoga, amelala, kutoka pale nyumbani kwenda ofisini anasinzia njiani.
Tena anasinzia. Kwa maana yake unajikuta amelala muda umeenda.
Kwa hiyo anasema kwamba sio kila mtu ni mwepesi kuamka asubuhi.
Asubuhi
Zari anaweza akalala mpaka saa 8 saa ngapi, lakini ila asubuhi anakuwa active.
na kwa active. Kwa maana yake anaenda
Wanasema alafu ugonjwa mkubwa wa maskini ni usingizi.
kulala. Basi una ladha zake, ni mtamu sana.
Nasikia usingizi mwanangu ni hatari sana.
Acha tu niendelee kubaki hivi hivi. Ila usingizi ni kitu muhimu sana. Unakwambia utakiwa ulale masaa 8. Ile usingizi wa bila kutikisika na mtu ni masaa 8. Sasa unasikiliza unalala saa 7, saa 6, saa ngapi? Alafu unakuja unafanya nini? Niko mtandaoni nasoma historia, nasoma story za Insta, nasoma ni nini, unaangalia umbea.
Ombea.
Saa 9 hiyo, saa 10. Ngoja nilalepo. Alafu saa 1 unaamka. Kwani usilale asubuhi hiyo? Kwa asubuhi ukishaamka unasema bado wengi limo la usingizi, bado nina lepe la usingizi. Kwa inabidi usinzie kidogo.
Wanasema matajiri waga wanaamka ile saa 11 akili yake imetulia. Pale wanaweza saa 11 ile akili yake imetulia, wanaanza kupanga mipango yao.
Saa 11. Okay.
Yaani siku ile siku, yani mipango yote ya siku unipange ile saa 11.
Sio usiku kabla ya kulala.
No.
Yani pumzika.
Sasa hapo simesha.
Yani jioni ikifika unakuwa umechoka.
Okay.
Pumzika. Lala. Ile saa 11 stuka, panga mipango yako sawa.
Sasa sio kama ndo utasahau vitu vingine, kwa sababu labda kama una biashara ndogo ambayo ya kufikiria, kwa sababu kuna miradi mingine itakuwa ufikirie, kesho nitakuwa fanya hiki, kuna wafanyakazi 500 nitakuwa peke waende sehemu fulani, kuna wale 200 nitakuwa niwapeke huku. Hasa saa 11 ile asubuhi ile umeshaamka, afu anze kuwapangilia sasa hapa nitakuwa nifanye hivi leo. Inakuwa ni kazi. Unaweza kusahau vingine ndugu yangu. Utakuwa
Wewe kwani unamiliki makampuni makubwa, si ndio? Sisi maskini kwa
sisi maskini ndo sisi maskini
yani maskini ndo
matajiri ndo
maskini ndo unapanga kuanzia jana, lakini matajiri saa 11 inatosha.
sidhani, lakini mimi sijamiliki hela.
Kwa hiyo manake wale wasomi wale wanakuambia saa 11 ndo akili inakuwa imepumzika, imechoka, kwa sababu ile kuanzia labda tuseme ile saa 1 za asubuhi unapoamka unakuwa unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi mpaka labda hata ile saa 12 cha jioni ile unakula yani jioni unafika kwa unakula chakula cha jioni, unaoga, unapumzika, unaruhusu akili inakuja upya.
Jioni. Unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni ndio unakula.
Si ndio? Yani maana yake ile kutwa nzima yote zinakuwa na nili.
Una ratiba za kula ndugu yangu, saa 12 kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Yani chakula cha jioni.
Kile maana kile cha usiku.
Yani nimesema kwamba hivi, yani unapoamka saa 1, unapoamka saa 1 ile mpaka ile saa 12 pote hapa panakuwa ni mishemishe.
Nilikuwa nafikiri upo kazini ile. Okay. Kwa ila kuna time ya breakfast, kuna lunch, kuna nini jioni cha jioni.
Umenielewa? Yani mimi nacho namaanisha ni kwamba kuanzia saa 1 za asubuhi kunakuwa na mishemishe mpaka saa 12 za jioni.
Okay. Hapo ndo
Unaoga, unalala. Au kama hata ni saa 4 za usiku unalaga saa 4, saa 2 unalala. Alafu naamka ile saa 11 ndo akili inakuwa imesettle, kwa sababu ule usiku wote akili imekuwa imetulia, imetulia, haifanyi kazi yoyote.
okay. Nimekupata kwa mbali.
Umenipata vizuri eh? Kwa ile saa 11 ile ukiamka, manake akili inakuwa haijafanya kazi, ni tofauti na mchana. Mchana unakuwa kwenye mishemishe.
Okay. Mambo mengi.
Mambo mengi hapa.
Okay, ukipumzika kidogo.
Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana. Inaonekana hata wewe masomo yako hata ulikuwa unakula makamasi tu hata walimu wakifundisha.
Na amna, kwa sababu umesema kwamba kwa sababu umesema kwamba unaamka asubuhi alafu unakuja kupata chakula cha saa 12. Sasa mtu gani ambaye anafanya kazi ile slow out mpaka saa 12 hajala, hajapumzika?
Yaani mimi nilikuwa nasema ni kile cha saa 12 ndo chakula labda cha mwisho.
Okay.
Cha mwisho yani chakula cha jioni saa 12, saa 1, saa 2, mpaka wengine wanakulaga saa 5, saa 4, saa ngapi.
Okay, ili akili inakuwa kidogo natulia.
Kwa so kwa maana yake kuanzia pale sasa unapomaliza kula cha jioni unalala, akili inatulia.
Okay, nimekupata kidogo.
Unajigenerate upya.
Okay.
Inaonekana wewe ulikuwa unakula makamasi tu kipindi walimu wanafundisha.
Mimi niko active sana, mimi niko vizuri sana kwa sababu masuala kama hayo unajua, ulikuwa kidogo
Kwa hiyo Zari anasema kwamba bwana ni muda. Wekeza kwenye muda sana.
muda wako uwekeze kwenye muda sana, kwa sababu ndo kila kitu.
Jali muda.
Inapopita lisali moja ndo limetembea, haitarudi tena. Yaani leo ni Ijumaa, haitatokea tena Ijumaa nyingine katika maisha yako ya tarehe kama ya leo, ya mwaka kama ya leo.
Kweli.
Kwa maana yake siku inapopita ndio imepita hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuendana na muda. Muda unatakiwa uzingatie muda. Hata ukiwa kazini fanya kazi, kama upo kazini fanya kazi kwa bidii, kupambania muda masaa 24 hayo.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.